Karibu sana mtazamaji wetu wa kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, kwa niaba ya Moses Masenga tunakukaribisha, karibu sana. Kipindi chetu leo hii kitazungumzia siku ya wanawake duniani ambao huadhimishwa kila mwezi wa tatu tarehe 8 kila mwaka imekuwa ikiadhimishwa siku hii. Basi kujua kabisa nini umuhimu wa siku hii, chimbuko lake na nini matarajio, leo hii tutazungumza na mkurugenzi wa uwezeshaji na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Imelda Lulurio. Karibu sana kuzungumza nasi.
Asante sana.
Hii Machi 8 ambayo inakuwa inaadhimishwa siku ya wanawake duniani. Kwanza, kwa nini ilichaguliwa Machi 8? Nini chimbuko la hii siku ya wanawake duniani?
Ukweli ni kwamba siku ya wanawake duniani kihistoria ilikuwa inasherekewa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti kulingana na kwamba kila nchi ilikuwa inataka kutambua tuseme kutambua jitihada anazofanya mwanamke katika mambo tofauti tofauti. Ndio maana unakuta katika nchi tofauti hata mwaka 1977 mpaka nchi za Umoja wa Mataifa ukaona ipo haja kwamba kila nchi iweze kutambua jitihada anayofanya mwanamke, na ndio maana sasa tukaanza kuona kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 ukajulikana kama siku ya mwanamke duniani.
Kuna historia yoyote kwamba mpaka mkaamua kuchagua tarehe 8 isiwe tarehe 10 au isiwe tarehe 1?
Lakini
Kwa nini hiyo tarehe? Kuna historia yoyote?
ukweli ni kwamba siku hiyo ilichaguliwa kutokana na mkutano uliofanywa wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Na kabla ya mkutano huo kulikuwa kuna mkutano uliokuwa unaongelea haki za wanawake. Na katika mkutano huo basi majadiliano mengi yalikuwa yanagusia jitihada anazofanya mwanamke, na ndio maana ikaonekana kwamba sasa hii iwe siku ambayo inatambulika kimataifa. Lakini hapo awali kulikuwa kuna siku tofauti tofauti, watu wa nchi tofauti zilikuwa zinatambua jitihada anayofanya mwanamke. Kwa hiyo ukiangalia kwenye historia unakuta hiyo siku inaweza ikawa ni siku nyingine yoyote ile, lakini sasa kitu kilichokuwa kinaangaliwa hapa sana sana ilikuwa ni kwamba tunaangalia kwamba mwanamke huyu angalau atambuliwe kwa mchango wake. Kwa hiyo katika nchi tofauti tofauti wao wanachagua pia siku tofauti tofauti huko nyuma. Kuna kama wenzetu Marekani walikuwa na siku tofauti, lakini lengo lake tu walikuwa mwaka 1909 walikuwa wanatambua jitihada za wanawake walizofanya kudai mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na hususan wale wanawake waliokuwa wanafanya kazi katika viwanda. Kwa hiyo unakuta kuna maeneo tofauti tofauti. Sasa wakati huo ilikuwa wanatambua, na ukiangalia siku hii ilianza kutambulika zaidi huko kwa wenzetu, kwa kumaanisha watu wa Marekani, Ufaransa, Denmark, huko magharibi zaidi ndio walikuwa wameanza kutambua siku hii kwa kutambua uwepo na jitihada za mwanamke. Kwa hiyo huku kwetu unaona siku hii ilichukua muda sana kuanza kutambuliwa au na kusheherekewa kama ni siku ya mwanamke duniani, mpaka hapo tulipopata sasa ufunuo. Ukiangalia mara nyingi sana kwenye siku hii ilianza kupewa nguvu sana tulivyoanza sasa kuwa tunasherehekea au baada ya Tanzania kushiriki kikamilifu katika ule mkutano mkubwa wa Beijing wa mwaka 1995. Ndio unaona sasa siku hizo sasa tukaanza sasa kuangalia kwa ukubwa kabisa mchango wa mwanamke na kufuatilia, kwa sababu baada ya hii Beijing tuliona kabisa kwamba nchi serikali zilikubali kutekeleza mpango wa utekelezaji wa maazimio ya mkutano huo wa Beijing ambao ulikuwa na mambo 12 ya muhimu ya utekelezaji. Sasa siku hii ikawa inasherekewa ili kudai jitihada za utekelezaji wa hayo maazimio, na je, tumefikia wapi kama taifa na nini ambacho tunatakiwa tufanye zaidi kuhakikisha kwamba mwanamke anapata ukombozi na jitihada zake zinatambuliwa.
Tangu 95 mpaka sasa, jitihada za mwanamke kudai haki zake, ninyi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mnaziona zimefanikiwa?
Ndiyo, ukweli ni kwamba safari imechukua hatua na tunaona kuna hatua nyingi tu ambazo zinaonyesha kuna mafanikio katika jitihada hizo. Kwa mfano tunaona kama kuna madai makubwa sana ya kuongeza wanawake kwenye nafasi za uongozi, na hiyo ilikuwa pia ni moja ya azimio linalotokana na Beijing, lakini sio la Beijing tu, hata maazimio ya utekelezaji wa ile sera ya jinsia ya nchi zilizo kusini mwa Afrika, sera ya maendeleo ya jinsia Nchi zilizo kusini mwa Afrika bado na zenyewe zilikuwa zinaongelea kuhusiana na kuongeza nafasi za wanawake katika uongozi, na tumeona katika nchi yetu jitihada zimefanyika za kuhakikisha kwamba angalau tumeongeza idadi ya wanawake walio kwenye bunge, idadi ya wanawake katika nafasi za mahakama, katika nafasi za serikali. Kwa hiyo tunaona kuna hizo jitihada. Pamoja na hizo pia kuna sheria nyingi tu ambazo zimetungwa sasa hivi angalau zinamwangalia mwanamke. Kwa mfano sheria ya ardhi inamwangalia mwanamke kwa nafasi, na pia kuunda sasa vile vyombo vya utatuzi wa migogoro ya ardhi ikimwangalia mwanamke kwamba lazima aweko miongoni mwa viongozi wanaofanya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tunaona bado kuna hatua ambazo tumezichukua, lakini tukiangalia hiyo bado tunaona zipo changamoto. Na changamoto zinazoonekana ni kwamba bado tuna sheria nyingi bado ni kandamizi dhidi ya mwanamke, ikiwemo sheria ya ndoa, ikiwemo sheria za mirathi, ambazo bado unaona zinamkandamiza mwanamke. Na hapo sasa tunaona bado tunahitaji sasa kuweka jitihada zaidi, nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia pale tunapotaka kufika.
Katika mwaka huu siku ya mwanamke duniani, ninyi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nini ujumbe wenu kwa wanawake nchini Tanzania?
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kweli ni kwamba siku ya wanawake duniani inakuwa na tunasema moto au mnaweza tukaita azimio, kauli mbiu.
Kauli mbiu.
Na kwenye hii kauli mbiu ilikuwa inaongelea kuhusiana na kuwezesha wanawake. Tunasema sasa katika kitaifa ya kitaifa inaongelea kuhusiana na uwezesha wanawake, wanasema tekeleza, wakati ni sasa. Na lengo kuu la kusema tuwawezeshe ni kwamba sasa tumeshatambua kwamba nafasi ya mwanamke. Sasa mwanamke apewe fursa katika nafasi tofauti tofauti, awezeshwe, lakini pia apewe nguvu ya kuchagua. Tunasema kwamba kitu anachopenda kufanya, kwa mfano apewe nguvu ya kuchagua kama anataka kushiriki kwenye mambo tofauti tofauti, yakiwemo ya kuingia kwenye siasa, yakiwemo kwamba aina ya kazi anayotaka kufanya na vitu kama hivyo. Sasa tukiangalia Tanzania kwa wakati huu ambako nchi yetu imejikita hususan katika kuangalia mambo ya uchaguzi, tunaona hii wezesha wanawake wakati ni sasa ni fursa nzuri kabisa ya kuongea kwamba lazima tuwawezeshe wanawake waweze kushiriki kwenye mchakato wa uchaguzi, hiyo ikiwemo ni kusimama, kugombea, lakini pia kuchaguliwa kama viongozi, na pia wanawake kushiriki katika kwenda kupiga kura, kushiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona hii ni nafasi na fursa nzuri kabisa ya kuongelea haya. Lakini pamoja na hayo tunaona pia katika Tanzania sasa tuko kwenye mchakato wa uandaaji wa katiba. Kwa hiyo ipo nafasi na lazima kuwe kuna fursa ya wanawake kusoma na kuelewa katiba, ili waweze kushiriki kikamilifu pale ambapo kutatokea kura ya maoni, ili waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi na ambayo wao wanaelewa.
Asante sana, nashukuru sana mkurugenzi wa uwezeshaji na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mtazamaji, baada ya kusikia nini kituo, matarajio yao na mtazamo wao kwa mwanamke wa Kitanzania, hebu tuwasikilize baadhi ya wanawake wanatazama vipi siku hii, nini maoni yao. Kumbuka kipindi hewani ni Pambanua. Unaelewa nini unaposikia siku ya wanawake duniani, na unadhani mwanamke changamoto zinazomkabili, madai ambayo amekuwa akiyadai, ameshaweza kufanikiwa kuyatatua?
Kwanza siku ya mwanamke, na kwanza nimefurahi sana kusikia hapo kama ulivyoniuliza. Kwa kweli siku ya mwanamke mimi naithamini sana na nafurahi kama sasa hivi Tanzania nao wanaithamini. Changamoto kwa kweli bado wanawake tunanyanyasika sana, hasa ukiangalia huko vijijini, lakini kwa jinsi ilivyo mwanamke inabidi athaminiwe sana, kwa sababu maendeleo yoyote ya mwanamume lazima mwanamke yuko nyuma yake.
Unadhani nini kifanyike ili madai au mambo ambayo mwanamke anayapigania yaweze kufanikiwa?
Nafikiri inabidi sisi wenyewe wanawake tupige kelele na taifa litambue kwamba wanawake wapo, na mwanamke akiwezeshwa anaweza, hata bila kuwezeshwa pia mwanamke anaweza.
Nini wito wako sasa kwa wanawake wenzako?
Wanawake wenzangu, tusibaki nyuma, tusonge mbele na tusikubali wanaume watuweke chini, tuwe mbele.
Mtazamaji, bado tuko katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza au kupata maoni ya baadhi ya wanawake wanaitazama vipi siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa Machi 8. Na tunaye dada hapa ambaye atajitambulisha ni nani, na katika siku hii unamtazama vipi mwanamke na unadhani anakabiliwa na matatizo gani?
Mwanamke kama mwanamke anakabiliwa na changamoto nyingi, lakini asilimia kubwa ya hizi changamoto nafikiri ni yeye mwenyewe mwanamke inachangiwa na kuto kujiamini. Asilimia kubwa ya wanawake wamekuwa hawajiamini.
Kuto kujiamini kwao kunawafanya mpaka washindwe kuwa na mahusiano mazuri na wanawake wenzao. Hata unapokwenda kutafuta huduma, ukifika ukimkuta mwanamke mwenzio, lazima uweke kiulizo kwamba hivi hapa huduma yangu itakuwa ni nzuri. Lakini naona yote katika yote ni kwamba yule mwanamke pale alipokaa, ile nafasi huenda akawa hajiamini kwamba hivi mimi naweza nikawepo hapa. Tofauti na ukienda kwa mwanaume, huduma inakuwa ni tofauti na mwanamke. Kitu kingine, changamoto ambazo zinamkabili mwanamke ni niseme mfumo dume unafanya wanawake wengi sana washindwe kutekeleza majukumu yao kwa kujiamini na kujiachia, kwa sababu mwanaume akiamua kusema mimi ni kichwa cha nyumba, tunakubali kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba, lakini nafasi anatakiwa mwanamke apewe kama mwanamke. Wapo wanawake ambao wanaendesha familia zao kuzidi hata mwanaume, na mwanaume akiwemo ndani ya nyumba. Kwa hiyo kujiamini ndio kitu kikubwa sana kwa mwanamke, anatakiwa tujiamini.
Wewe ukiwa kama mwanamume, tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo ni Machi 8, unapenda kuwashauri nini wanawake ili waweze kufikia malengo wanayojiwekea?
Wanawake naambia wanatakiwa watii kwa wanaume zao, wasilete ujeuri. Alafu mambo ya michepuko ile kama inavyoonyeshwa kwenye matangazo ya TV, vitu kama vile havifai, wanatakiwa kulinda ndoa zao.
Lakini mwanamke amekuwa akilalamika kwamba anasindiliwa kwamba hapewi fursa, kuna vitu vinavyomkwaza. Wewe kama mwanamume unaona kweli ananyimwa fursa mwanamke?
Kama vitu gani? Hebu jaribu.
Uwakilishi, wanasema hawapati uwakilishi sawa, hawapati fursa sawa kama zilivyo kwa wanaume. Hata mashuleni unakuta mtoto wa kike hapati elimu sawa, nikiwa na maana kwamba wazazi unakuta wanampendelea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike.
Hilo kwa kweli sio, sikubaliani nalo. Wanawake na wanaume kwa kweli wako sawa sawa, ila tu uelewa. Mtoto wa kike akishakomaa anaona kuendelea na shule hana haja nayo, na yeye anaweza kapata mwanaume akaishi tofauti na mtoto wa kiume.
Nini ungependa kuwashauri au kuwaasa wanawake?
Na wataka wakazane, kama ni kuombea ubunge wote wajitahidi na wao wagombee, kama wao mstari wa mbele katika mfano, bila kusema kama kitu hichi ni cha mwanaume na kitu hichi ni cha mwanamke.
Mtazamaji wa kipindi cha Pambanua, sasa tunaye mwananchi mwingine ambaye ni mkazi wa Kimara. Joelini, asante kujumuika nasi. Unaposikia siku ya mwanamke duniani, wewe unaelewa nini?
Ninaposikia siku ya mwanamke duniani, najua ni siku maalum ambayo imetengwa duniani na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupata nafasi ya kujadili na kuzungumza masuala ya wanawake, kwa sababu kwa miaka mingi kama ukiangalia nchi nyingi, wanawake wengi walikuwa nyuma katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Nchi kama za Kiarabu, nchi za Kiafrika, unaweza ukaona mpaka leo bado mwanamke ni nafasi yake katika jamii, katika kufanya maamuzi ni tofauti na nafasi ya mwanaume. Kwa hiyo unaposema kuna siku ya mwanamke, ni siku ile ya watu ambao mnakaa mnatathmini mlikotoka, mlipo, mnakokwenda katika kumnyanyua huyu mwanamke ambaye kwa miaka mingi amekuwa akisahaulika.
Na unadhani safari ya mwanamke kupigania haki zake imefanikiwa vya kutosha kwa mwanamke Kitanzania?
Naweza kusema kwamba mambo mengi yameshafanyika kwa kiasi kikubwa. Wanawake walioko miaka ya nyuma na sasa ni tofauti sana. Na kuna efforts nyingi ambazo wananchi ambao waliweza kupata nafasi na uelewa katika kushiriki kusaidia wanawake wenzao. Hata hivyo kuna mambo mengi ambayo bado mwanamke anatakiwa, yani bado mwanamke hajayafikia. Kama ukiangalia kwa Tanzania nafasi ya kutoa maamuzi mpaka sasa hivi tukichukulia mfumo kama bunge, bado wanawake hatujapata ile representation, ule uwakilishi ambao tunaweza kusema ni sawa. Mwanamke bado hajafikia nafasi ya labda kushiriki kwa 50% katika maamuzi. Sasa hivi tuko katika zoezi zima la kutengeneza katiba mpya. Na ukisoma zile ibara za kwenye katiba mpya unapoongelea nafasi ya mwanamke unaona kwamba na badala ya kupiga hatua mbele tunapiga hatua nyuma. Kwa sasa hivi mwanamke katika bunge kwa mfano alikuwa anawakilishwa kwa 30%. Lakini katiba hii mpya bado haijaweka certainty, yani ule uhakika kwamba mwanamke atawakilishwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo changamoto bado zipo, na sasa ni wakati mwafaka hivi tunavyoenda katika siku ya wanawake duniani kukaa kuangalia, je, tunakokwenda ni sawa, wapi tunakosea, wapi tunatakiwa kuimprove na tunaendaje.
Na mwanamke wa kijijini unamtazama vipi na unadhani nini kifanyike ili aweze naye kumkomboa au akombolewe?
Nadhani sera, sheria na mipango ya maendeleo inatakiwa kumwangalia mwanamke sio tu wa kijijini, lakini mwanamke kwa mtazamo wake. Kwa mfano, bado wanawake mpaka leo hii wanaenda kuchota maji umbali mrefu. Bado wanawake mpaka leo hii kupata huduma za afya ni shida.
Ukiangalia tu kwa mfano Muhimbili pale kwenye wodi za wagonjwa, Mwananyamala, wanawake kwenye wodi za wazazi, wanawake wanarundikana sana. Kwa kweli bado mwanamke ana safari ndefu ya kwenda mbele. Kwa nadhani kwamba hizi sera zetu, sheria, mipango, maono ya miaka 20 20 ngapi tunaojiwekea, tujaribu kufikiria kumweka mwanamke kama kipaumbele kusudi at least aweze kurahisishiwa maisha yake. Unapomrahisishia mwanamke kwenda hospitali au kwenda kuchota maji, ujue kuna kundi la watu ambao watakula kwa kupitia yeye kwenda kuchota. Unapomwongezea maisha kuwa magumu, ina affect mfumo mzima na jamii nzima kwa ujumla.
Naam, tunaye mwanamke mwingine hapa ambaye tutazungumza naye. Ulishakusikia kwamba siku ya wanawake duniani na maadhimisho yake?
Nishasikia.
Naam, unaelewa nini unaposikia siku ya wanawake duniani?
Naona kama ni sikukuu
Ambayo nafanya nini sasa? Ni sikukuu ya aina gani? Maana sikukuu ziko nyingi wewe.
tunajishughulisha kwenye biashara.
Sasa wewe kama mwanamke unadhani mambo gani yakifanyika matarajio yako yanaweza kufanikiwa?
Kama biashara, ukishafanya biashara ndo mafanikio yako yanakaa sawa.
Sasa mafanikio haya wewe jinsi unavyojiona kama mwanamke, kuna vikwazo vyovyote ambavyo unakabiliana navyo katika biashara zako?
Kama sisi hapa tunapika mama ntilie kwa mtaa, tunapambana sana na site. Tunamwagiwa mwagiwa mara tufukuze tuchukuliwe hela, ndo matatizo yenyewe tunayotukuta.
Lakini hiyo ni kwa sababu mnafanya eneo ambalo limepigwa marufuku. Lakini unadhani wewe kama ni mwanamke, kuna vitu ambavyo kutokana na kuwa tu mwanamke vimekufanya au vinakukwaza kufikia malengo yako?
Kwa
Vitu ambavyo vinakufanya ushindwe kutimiza malengo yako uliyojiwekea kwa sababu wewe ni mwanamke, au unaona mambo yanakwenda sawa?
sababu ndo tunajikwamua hivyo hivyo, tunakimbizana nao na biashara tunafanya na matatizo yetu yanatuishia.
Unawashauri nini wanawake wenzako?
Wasibweteke majumbani, waendelee kufanya biashara, kujituma kwa kila kitu.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Pili Rashid Mgumba.
Mtazamaji wa kipindi cha Pambanua, baada ya kuwasikia wananchi hususan kina mama wakitoa maoni yao juu ya wanaitazama vipi siku ya wanawake duniani ambao huadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka. Sasa tunaye mwanasheria wakili Naemi Silayo ambaye ni afisa kutoka dawati la jinsia na watoto kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumtazame huyu mwanamke, changamoto gani ambazo zimekuwa zikimkabili mwanamke wa Kitanzania hasa tunapoadhimisha siku hii ya wanawake duniani?
Asante. Kwa kumwangalia mwanamke hapa Tanzania tunaona kwamba bado wanawake wanakabiliwa na changamoto nyingi, na changamoto kubwa ya kwanza ni swala zima la ukatili wa kijinsia. Bado tumekuwa tukipokea kesi nyingi. Sisi kama kituo tunazo ofisi za kutoa msaada wa kisheria, na katika ofisi hizi utaona kwamba idadi ya wanawake wengi wanaokuja kuripoti masuala ya ukatili wa kijinsia imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Na tunapozungumzia swala la ukatili wa kijinsia ni ule ukatili wanaofanyia wanawake majumbani, na wakati mwingine hata sehemu za kazi kwa sababu tu ni mwanamke. Na inasikitisha zaidi kwa sababu inaenda mpaka na kuathiri na watoto, hasa watoto wa kike, kwa sababu pia tunapozungumzia masuala ya ndoa za utotoni, huo ni ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike. Tunapozungumzia masuala ya ukeketaji, huo ni ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike. Na unakuta ukatili wa kijinsia umegawanyika uko katika aina mbalimbali. Kuna ule ukatili wa kiuchumi, kuna wanawake wamekuwa wakinyanyaswa wasiweze kumiliki rasilimali zozote, wasiweze kujiwezesha kiuchumi. Kuna wanawake wanakatazwa kupeleka watoto wao wa kike shule, akiwa kama mke, mtoto wa kike unaambiwa huyu atakaa tu nyumbani amsaidie mama, watoto wa kiume wanapewa fursa zaidi. Wanawake wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakibakwa, wamekuwa wakijeruhiwa miili yao. Kwa hiyo ni vitendo vingi sana vya ukatili ambao wanawake wamekuwa wakifanyiwa.
Kwa bado mnaona mwanamke hajapata madai ambayo amekuwa akiyadai kwa miaka mingi, bado hajayapata.
Bado hajayapata. Na
Sheria zetu hizi hazijaweza kumsaidia mwanamke kweli kuweza kufikia malengo yake?
sheria zipo. Tukiangalia kwa hapa Tanzania tunayo kwanza mikataba ya kimataifa ambayo kama nchi tumeiridhia. Tunao mkataba ambao unaitwa ni Maputo Protocol, ambao ni mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za binadamu na haki za umma wa haki za wanawake.
Tunao wakati fulani mwaka 95 tuliona wakina mama walioenda kutuwakilisha katika Beijing Conference, baadhi ya makubaliano yaliyoridhiwa kule tuliyaleta hapa kwetu Tanzania. Tunayo mikataba wa kupinga aina zote za ukatili dhidi ya wanawake ambayo tumeiridhia kama nchi. Na ukija katika sheria zetu tunazo sheria ambazo zinakuwa zikimtaja mwanamke katika njia moja au nyingine. Lakini sasa tukija katika uhalisia tunaona bado sheria zipo lakini hazitendewi kazi. Lakini kwa upande mwingine pia ukiangalia kuna mapungufu katika sheria. Mfano, tunayo sheria ambayo inasema kwamba ukeketaji ni ukatili kwa mtoto, na inasema kwamba mtu yote anayemfanyia mtoto wa kike ukeketaji basi huyo mtu anakuwa amefanya kosa la jinai. Lakini pale ukiangalia sheria ile inasema kwamba ni mtoto chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye anafanyiwa ukeketaji zaidi ya miaka 18, sheria haijamlinda huyo mwanamke. Tukija kwenye masuala ya mirathi, tumeona tumekuwa tukipata kesi nyingi sana za wanawake waliofiwa na waume zao, lakini wanapata shida inapokuja katika kurithi mali walizozichuma na wenzi wao wakati wa uhai wa mume wake. Familia, tukienda katika zile sasa sheria za kimila ambazo wakati mwingine zinatumika katika kugawanya mali. Tukija katika sheria za Kiislamu ambazo pia zinatumika kwa ndoa za Kiislamu katika kugawanya mali. Kwa hiyo sheria hizi zote ukiziangalia kwa njia moja au nyingine, kuna wakati zimekuwa zikimgandamiza mwanamke. Tukija katika masuala ya kumiliki ardhi, hapa nako tumekuwa na shida kubwa sana, wanawake wanakosa uwezo wa kuweza kumiliki ardhi. Unakuta na ukiangalia wanawake ndio wazalishaji wakubwa sana, kwamba yeye ndo atatunza lile shamba, atafanya nini, lakini mwisho wa siku mume anapoondoka yule mwanamke anaambiwa hii mali sio ya kwako, hii ni mali ya familia. Unaona, kwa hiyo anakuwa hana nguvu yoyote hapo na anabaki na watoto, anawatunzaje wale watoto? Kuna familia zingine ambazo wanamtelekeza mama na mtoto na watoto wake. Kuna wakati mwingine unakuta labda wanaamua kuchukua wale watoto, kwa yule mwanamke anabaki akiteseka peke yake. Kwa hiyo bado hizi ni changamoto kubwa ambazo tunazo. Na tukija pia katika masuala ya utawala, tukiangalia hapa nchini bado nafasi ya mwanamke katika vyombo vya maamuzi iko chini. Hatuna wanawake wengi walio katika vyombo vingi vya maamuzi. Ndio maana hii imekuwa ikileta shida, kwa sababu hata sera zinazotengenezwa au sheria zinazotengenezwa hazimwangalii mwanamke, kwa sababu wale wanaokaa katika kutengeneza sera hizo wanawake hawajashirikishwa. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi ili sera mbalimbali zinazopitishwa au sheria mbalimbali zitakazotengenezwa basi ziweze kumwangalia mwanamke zaidi.
Sasa nini kifanyike ili tuweze mwanamke aweze kuona sasa anafaidika na kile anachokipigania?
Asante. Kama nilivyosema, tatizo kubwa ni swala zima la ukatili wa kijinsia. Na ukatili huu unaanzia wapi? Unaanzia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo nadhani mabadiliko ya kwanza yanatakiwa yaanze katika ngazi ya familia, kwa sababu mpaka tunapokuja katika mfumo wa sheria, ina maana tumetoka katika ngazi ya familia, unakuja ngazi ya jamii, sasa ndio tuje kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo nadhani tukianzia kwenye ngazi za familia, kwamba kila mtu akatambua wajibu wake na tukaheshimu nafasi ya kila mmoja, kwamba wazazi wanapopata watoto wawape fursa sawa, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mwanamume atambue nafasi yake katika ndoa, kwamba huyu ni mwenzi wangu, huyu ni mke wangu, na sio chombo au sio kitu, yule ni mtu, ana utu wake, ana nafasi ya kuheshimiwa, ya kushirikishwa katika maamuzi mbalimbali yanayohusu familia, ana nafasi ya kushiriki katika kazi mbalimbali za kiuchumi, na anafaidikaje na ule uchumi ambao yeye anautengeneza akiwa kama mwanamke. Kwa hiyo nadhani tukianzia hapo kwa kiasi kikubwa sana tutaweza kuleta mabadiliko, lakini kama bado katika ngazi ya familia wanawake wataendelea kuonekana kwamba sio kitu, basi tunapokuja kwenye ngazi ya sheria, hiyo ni ngazi ya mbali sana. Lakini katika ngazi ya familia watu kila mmoja akitambua nafasi yake, sasa tutakapokuja kwenye jamii, ina maana mwanamke atakuwa akithaminiwa, mwanamke atakuwa akiheshimika. Na tutakapokuja sasa kwenye ngazi za utekelezaji, vyombo vya utawala, vyombo vya maamuzi, ina maana sasa wanawake hawa watakuwa na nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani tuanzie hapo katika ile ngazi kabisa ya familia ambapo ndio wanawake wanaanzia.
Baadhi ya wanawake na wenyewe wanaona kwamba bado safari yao ni ndefu na kama wamekata tamaa, nini ungependa kuwashauri?
Kwanza mimi napenda kuwatia moyo wanawake. Kumekuwa na ule usemo unaosema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Na wakati mwingine ukiangalia katika uhalisia unaweza ukaona hiyo dhana kwamba ina ukweli kwa kiasi fulani. Wanawake tumekuwa hatupendi kutiana moyo katika masuala mbalimbali ya kuinuana kiuchumi, kuinuana kijamii, hata kisiasa. Kwa mfano, nitolee mfano tu, sasa hivi tunayo mitandao ya kijamii. Utaona message fulani inatumwa ya kumsema mwanamke fulani, na watu wanawake wengine wanashiriki katika kuiforward kwa wengine, unaona. Lakini je, tunaitazama ile message na kuisoma kwa umakini na kuangalia ili jambo ni kweli, tuitafakari, huyu ni mwanamke mwenzangu, hivi ingekuwa ni mimi, hivi angekuwa ni ndugu yangu.
Yani tufikie mahali tusichukulie tu mambo kimzaha mzaha, yani kila mtu amwangalie mwanamke mwenzake na jinsi gani anaweza kumuinua. Na wanaume wamekuwa wakitumia hiyo nafasi kutukandamiza zaidi. Kwa unakuta mtu anasimama ana nia fulani, lakini wengine wanaanza sasa kuhoji, amesoma wapi huyu? Kaolewa? Hajaolewa? Sijui amefanya nini. Kwa hiyo unakuta tunaanza kumrudisha nyuma, lakini pengine tungeangalia yale mazuri zaidi na kuyaboresha na kumwangalia tunamsaidiaje kama mwanamke mwenzetu kuliko kutafuta zile weakness zake au madhaifu yake ili sasa tuweze kumwangusha. Kwa hiyo tujitahidi sana wanawake tuweze kutiana moyo na tujiendeleze. Inafurahisha kwamba sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanawake wengi wanaelimika, wanawake wengi ni wasomi. Kwa hilo ni jambo zuri kwa sababu linafanya kwamba hata kwamba wana uwezo wa kujitafutia maisha. Na wakati mwingine unakuta hata mwanamke tu mwenyewe anakuja, kuna kesi tumepokea katika kituo chetu cha msaada wa kisheria, mtu anakuja mwenyewe anasema mimi nataka talaka. Unaona, sitaki kunyanyasika. Ingawa bado walio wengi especially mikoani huko
Kwa ninyi mnahamasisha kwamba mtu akiona ananyanyasika basi talaka zitolewe?
hatuhamasishi, lakini pale unapoona kwamba yani ile ndoa haiwezi kuwepo tena, basi tunawashauri kisheria utaratibu gani utakuwa kufanyika, kwa sababu kuna hatua inafika unaona kabisa hii ndoa haiwezi kuwepo tena. Unaona kama mtu anafanya vitendo vya ukatili kupitiliza, unyanyasaji wa kupitiliza.
Asante.
Kwa hiyo
Asante sana. Katika siku ya mwanamke duniani, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mtashiriki vipi na ni ujumbe gani ambao mnapenda kuwapatia wanawake wa Tanzania?
asante. Siku hii kitaifa itaadhimishwa kule mkoani Morogoro, ambapo ndo serikali imeandaa. Kwa hiyo na sisi tutakuwa na banda letu pale ambapo tutatoa msaada wa kisheria, tutatoa hata msaada wa ushauri nasaha, counseling kwa ajili ya wanawake mbalimbali watakao kuja katika uwanja kule Morogoro, na vile vile wengine ambao sasa watakuwa na issue ambazo zinahitaji msaada zaidi, basi tutaweza kuleta kesi zao katika ofisi zetu huku Dar es Salaam na kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia zaidi.
Nashukuru sana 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 wakili Naemi. Natumai mtazamaji umeweza kusikia namna gani changamoto ambazo zimekuwa zikimkabili mwanamke na nini ushauri kifanyike basi ili mwanamke madai ambayo alikuwa akiyadai kwa miaka kadhaa basi yaweze kufanikiwa. Hadi kufikia hapa, kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Kumbuka tu kipindi hiki ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na haki za binadamu. Leo hii tulikuwa tunatazama siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka. Naitwa David Ramadhani, kwa niaba ya Moses Masenga tunawatakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na kwaheri.